Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin alayhi afdalus salatu wa atammu taslim, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu yangu Muislam, huu ndiyo mwezi wa Muharram. Ndani ya mwezi wa Muharram, kama tulivyoona kwamba ni mwezi mtukufu, Allah ameuchagua katika jumla ya miezi minne mitukufu, akaufanya uwe ni mwezi ambao unafungua mwaka wa Hijiria, akajalia ndani yake mna siku ambayo ni tukufu kwetu sisi Waislamu. Mtume akatuelekeza utaratibu wa kuiadhimisha siku hii. Tunaiadhimisha kwa ibada ya kufunga na kujikurubisha kwa Allah na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baadhi ya watu ambao wanajinasibu na Uislamu wamezua ndani ya siku hii uzushi mkubwa ambao umechukua sura moja mbaya sana ya kuchafua Uislamu, kwa sababu hata wasiokuwa Waislamu wanapoyatazama mambo yanayofanyika ndani ya siku hii, wallahi sidhani kama mtu anaweza akatamani kuwa Muislamu kutokana na sura hiyo inayokuwa inaonekana katika siku hiyo. Wameifanya siku hii ni siku ya huzuni, ni siku ya vilio, ni siku ya kumwaga damu, ni siku ya kufanya matendo magumu sana ambayo katika hali ya kawaida mwanadamu anatazama hali inatisha. Siku hii wameifanya ni siku ya msiba wa mmoja katika wajukuu za Mtume sallallahu alayhi wasallama, Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu wa arda. Wakaifanya ni siku ya kulia, ni siku ya kuomboleza, ni siku ya kujipiga visu, ni siku ya kumwaga damu. Jambo hili ndugu zangu katika imani, napenda mfahamu, laisa minad-dini fi shay. Jambo hili sio katika dini. Jambo hili sio katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aslan. Mtume hajafundisha wala masahaba wa Mtume hawajalifanya, na wao walikuwa ni vipenzi sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wameijua dini sana kuliko mtu mwingine yote, bali wao waliwapenda ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mwingine yote. Lakini wallahi mambo haya hayakufanyika, la sio wakati wa Mtume wala sio wakati wa masahaba, hakuna mambo kama haya yalipata kufanyika. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi Waislamu katika kutahadharisha inapotokea misiba. Tayib, aliuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani Uislamu unasemaje kuhusu misiba? Angalia Mtume alayhi salatu wasalam anatupa kanuni, anasema laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bid'awa aljahiliya. Sio katika sisi, laisa minna, sio katika sisi, sio mfuasi wangu, sio muumini, man latama alkhududa, yule ambaye kwa kufiwa atalia na kutokuridhika na kadari ya Allah akajipiga makofi, wa shaqqa aljuyuba, akachana nguo zake kwa hasira kwa sababu ya kuomboleza, wadaa bidawa aljahiliya, akawa anasema maneno ya kijahili. Kama unavyowasikia baadhi ya watu, mtu anafiwa anaanza kuomboleza na kusema umeniachia nani, niwe mgeni wa nani, maisha yatakuwaje, wewe ulikuwa unanifanyia kadha kadha. Umesahau kwamba wewe kabla ya huu ulikuwa unaishi, umesahau kwamba baada yake kuna maisha, umesahau kwamba Allah Jalla waala ndiye mwenye kumiliki maisha yako. Kwa hiyo Mtume ametufundisha haya sio katika mambo ya Kiislamu. Wadaa bidawa aljahiliya. Kwa hiyo mu'min, ndugu zangu katika imani, indama yusabu bimusiba, pale anapopatwa na msiba, iwe ni wakufiwa au mwingine, yasbir wa yahtasib, anakuwa ni mvumilivu katika msiba ule na anataraji kupata malipo kwa Allah Jalla waala kutokana na msiba huo, wayarda biqada'illah, na anaridhika na maamuzi ya Allah subhana. Uislamu umetufundisha unapofiwa unasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlufni khairan minhu. Kwisha, sisi ni wa Allah, kwake tutarejea, na kuomba Mola wangu nipe ujira wa msiba huu na unipe badala iliyokuwa nzuri. Umemaliza, alafu unailazimisha nafsi yako kuwa na subra. Sheitani amewachezea watu hawa, wakaona kumwaga damu, kusema maneno ya hovyo, kulaani, wanatembea mabarabarani, wanajipiga visu, wanafanya mambo ya ovyo ovyo, kwamba hii ni kudhihirisha mapenzi. Wallahi hakuna mapenzi ya namna hii. Mwongozo uliokuwa bora ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na sunna na mwenendo uliokuwa sahihi ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lau hili lingelikuwa ni katika dini na lingelikuwa ni bora, bila shaka Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wangelilipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wangelilifanya, wangeliyaishi haya. Lau tungeliyapokea haya katika mwenendo wa masahaba tungelifanya, kwa sababu dini asili yake ni almutaba. Kwa hiyo na kutahadharisha ndugu yangu katika imani, na mambo haya yanayofanyika sio katika Uislamu, sio katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Uislamu uko mbali kabisa na mambo haya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yufaqihana fi dinina wa an yarzuqana mutaba'ata an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Allah atupe maarifa ya kuijua dini yetu na atujalie tuwe ni wenye kumwiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa namna iliyokuwa sahihi, atuweke mbali na uzushi katika dini, atujalie istiqama katika dini na atujalie mwisho uliokuwa mwema, na hatimaye aturuzuku kuingia katika janna ambayo ndiyo matamanio ya kila mumin. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa jazakumullahu khair.